Naam, karibu sana mtazamaji wa Lokoma TV. Karibu tena siku nyingine tukiwa tuko na Dr. Mo Mohamed Hamis, shabiki maarufu wa klabu ya Simba na mwanachama wa klabu ya Simba. Leo tuko naye kuongelea masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusu klabu yake ya Simba na masuala mengine tofauti tofauti. Dr., vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Tunamshukuru Mungu. Vipi maisha yanasemaje?
Maisha mazuri. Leo Dar es Salaam tumeamka na hali ya hewa nzuri. Unaona hakuna jua kali, unaona kuna kiupepo kwa mbali na mawingu mawingu kiasi kidogo ambayo amefanya anga la mji wa Dar es Salaam na viunga vyake kuwa katika hali ya utulivu kabisa. Nasi wana Dar es Salaam tunaendelea shughuli zetu za kikazi za kujenga nchi na taifa letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Simba Day inataraji kufanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tayari mmeshatangaza wachezaji, mmeshacheza mechi mbili za kirafiki, zote mmeibuka na ushindi. Mechi ya kwanza mkishinda magoli 3-0 na mechi ya pili ambayo ilipigwa jana usiku mliibuka na ushindi wa goli 2-1. Matokeo hayo ni matokeo ambayo yanaweza kukupa ari kiasi gani wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba?
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuomba radhi. Kuomba radhi, niwaombe radhi viongozi wa klabu ya Simba wote waliopita na waliopo kwa sasa kupitia mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Ali Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini pia kupitia CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula, lakini pia kupitia mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba aliyeondoka Salim Abdalla Trageni na mwenyekiti wa bodi wa sasa Mo Dewji na wajumbe wote wa klabu ya Simba wanaongozwa na mwenyekiti wa bodi, maana yake unazungumzia kina Asha Baraka, kina Isa Masudi, Dr. Muba, Selemani Harubu, Hussein Kita, Rashidi Shangazi na wengine wengi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Pia nao nitumie nafasi ya kuomba radhi na samahani kwa kuteleza au kwa kufanya makosa kadhaa ambayo yalijitokeza huko nyuma yakapelekea mimi kufungiwa. Kwa hiyo niseme tu tusamehane kwa sababu wanisamehe kwa sababu mimi ni sehemu ya familia hii kubwa ya klabu ya Simba, nami ni mwanachama na mshabiki na mpenzi. Kwa hiyo niseme tu viongozi wangu wanisamehe, naomba radhi kwao waweze kunisamehe kwa namna moja au nyingine ambako niliwakwaza. Basi nitumie fursa hii kuwaomba radhi kama ambavyo tumefundishwa ungwana ni vitendo na kuteleza si kuanguka, na kukosea ni unakosea mara ya kwanza, mara ya pili ndio kosa sio kosa bali kurudia kosa, kwa sababu pia ndio nimekosea kwa mara ya kwanza. Kwa nitumie nafasi kusema samahani. Hiyo ya kwanza, ili tuanze msimu unaokuja tukiwa kila mmoja hana vinyongo, tuweze kuijenga timu yetu iliyo imara, tuishangilie timu yetu, tuisupport timu yetu kwa nguvu zote na kuhakikisha kwamba Simba inafika mbali kwa maslahi makubwa ya mpira wa klabu wa nchi hii, lakini kwa maslahi makubwa ya klabu yetu ya Simba pendwa ambao kila mmoja ndio tunaishabikia. Swali lako ukizungumzia kuhusiana na michezo ambayo Simba imecheza, si ndio? Michezo miwili ambayo Simba imecheza, mchezo mmoja wa Canal FC ya nchini Misri pale Ismailia alishinda bao 3-0, lakini mchezo mwingine ni mchezo wa jana dhidi ya Telecom FC ambako ameshinda bao 2-1, na mchezo wa tatu utakuwa leo dhidi ya Al Wahda ya nchini Saudi Arabia. Ukiangalia michezo yote miwili, mimi nimepata kutumia baadhi ya video zile kuangalia na kujiridhisha. Nimeona ni timu nzuri. Timu ya Simba imeanza kujengeka kwenye ubora wa hali ya juu sana, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Unaona kuna vitu vimeongezeka, lakini pia kwenye eneo la defense, maana yake kwa transition defense to defensive, maana yake kuna kutengeneza umbo zuri la kuzuia wakati timu ikiwa haina mpira, nao pia ni maeneo ambayo naona kidogo yameanza kuimarika tofauti na msimu uliopita. Kila mchezo kulikuwa kuna hatari ya Simba kupoteza ku concede goal, tunaendelea kwenye eneo la backline. Kwa hiyo maana yake kama unapata timu ambayo ina keep safe eneo la defense, maana yake upo salama kwenye eneo la kuzuia baya. Lakini pia kama unapata timu ambayo kuna mchezo wa kwanza chance ambazo zimetengenezwa zilikuwa chance 5, wamepata chance za magoli 3, lakini mchezo wa pili wa jana chance ambazo zimetengenezwa kwa vipindi vyote viwili, maana yake first half and second half zilikuwa chance 4 na wamepata magoli 2, maana yake wasema wow, okay. Yes, sasa una safu nzuri ya ushambuliaji ambayo inakupa assurance ya kupata ushindi kwenye mchezo wowote ule ambao mnakutana na mpinzani wenu, unanielewa? Kwa hiyo niseme tu kuna maeneo kadhaa yameweza kuimarika, kuna maeneo kadhaa yameweza kuimarishwa, na niseme tutaiona Simba ambayo ina mabadiliko makubwa na tutegemee makubwa msimu ujao.
Simba mmeachana na idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye tuseme kwenye ile misimu bora ya Simba, Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Alikuwepo John Raphael Bocco, Kennedy Wilson Juma, Saido Ntibazonkiza na wachezaji wengine wengi ambao wameachana na klabu ya Simba msimu uliopita. Msimu huu sura nyingi ni ngeni kama Jean Charles Ahoua toka Stella Abidjan ya kule Ivory Coast, Karaboue Chamou kutokea Ivory Coast pia, Valentin Nouma kutokea FC Lupopo ya kule nchini Kongo na wachezaji wengine wengi. Kuwa na wachezaji wengi ambao ni vijana kwenye klabu yako ya Simba Sports, pia kuwa na wachezaji ambao ni wapya haikupi shida ukiangalia na wapinzani wako kama Azam FC, wachezaji wengi ni wale ambao tayari tumeshawaona japo kadhaa au wachache sana ambao ni wageni. Young Africans vivyo hivyo. Haikupi changamoto yoyote kuona kwamba bado mnahitaji muda au msimu uanze tuone ambacho kitakachotokea?
Adaptations. Kuna kitu tunakiita quick adaptations kwenye professional football, yani namna ambavyo mchezaji anaweza akaadapt au akapata muunganiko, good chemistry ya haraka zaidi kuliko namna ambavyo inatarajiwa. Professional players wote duniani ambao wako kwenye professional player career wanakuwa na hicho kitu cha quick adaptations, maana yake una adapt mazingira ya timu ambayo umeikuta haraka, kwa sababu huko ulikotoka ulikuwa unacheza, ulikuwa ukae nje. Maana yake mwalimu anapokwenda pre-season na wewe hakwenda kufundisha kupiga pasi au receiving the ball, namna ya kupokea mpira au namna ya kutouch mpira, maana yake touching balls, au namna ya kufanya wewe labda kufunga au sanaa yote. Hapana, mwalimu anachokwenda kufanya kwanza psychological, kuiandaa saikolojia kuadapt mazingira mapya ambayo wewe ulikuwa haupo. Hicho ni cha kwanza. Pili, mifumo, tactics and technical, ambako mwalimu anakuja na mifumo yake ambayo anataka muishi kwayo, muishi nayo hiyo mifumo. Hicho ndio kitu ambacho anakuweza kukiangalia. Lakini nne, anakwenda kuangalia muunganiko, namba 10 na namba 9 wanachezaje, 11 na namba 7 wanachezaje, defensive midfielder wanachezaje, back lineup wanachezaje na goalkeeping wanachezaje. Hicho ndicho kitu ambacho mwalimu anakwenda kukitengeneza kwenye eneo la nini, tunazungumzia kwenye eneo la pre-season, unaelewa? Hakwendi mwalimu kutengeneza new things, vitu vipya ambavyo vilikuwa havipo, ambavyo hata wewe mwenyewe huko ulikotoka ulikuwa hujawahi kuviishi. Anakwenda kuinitiate vitu ambavyo wewe tayari unaviishi kwenye mpira wako na kila siku ndo maisha yako, ila anakwenda kuviamsha kwenye engo nyingine, mazingira mengine, jiografia nyingine na timu nyingine. Kwa hiyo inategemeana na huyo mtu ambaye anavipokea, manake mchezaji, namna ambavyo yeye iko yani mwepesi kuviingiza kwenye akili yake na miguu yake na kuvifanyia kazi. Kwa hiyo niseme tu hakuna muda mrefu ambao Simba wanahitaji kuzoeana, kwa sababu wale wachezaji wote timu zao ambazo wametoka walikuwa wanacheza, most of them wamekuwa ni MVPs huko ambapo wametoka, kina Steven Desse Mukwala amekuwa top scorer wa Asante Kotoko akiwa na goli 14 na assist 9, ndio national team player wa Uganda anategemewa. Wakina Jean Charles Ahoua amekuwa MVP pale Ivory Coast, ndio mchezaji bora wa Ivory Coast nchini Ivory Coast akiwa na Stella Abidjan mwenye magoli 12 na assist 9 so far, amekuwa involved na goli 21. Unamzungumzia mtu kama Dibla Fernandez Mavambo, kawa bora kwenye eneo la defensive area, kwenye kiungo cha chini na kiungo cha juu kama namba 8. Unamzungumzia Valentin Nouma, fullback namba 3 ya kushoto, msaidizi wa Mohamed Zimbwe Junior, kule yukotoka alikuwa anacheza, ni mzuri kwenye kupiga free kick, ni mzuri kwenye kufunga, kwenye overlap, kwenye kushambulia, kuanzisha mashambulizi na kuzuia kwa wakati. Unamzungumzia center back Chamou Karaboue kutoka Racing Club ya pale nchini Ivory Coast, ni center back mzuri ambao wao mechi zake mbili kafunga goli moja akiwa kwenye eneo la defensive area. Ni kiungo, ni center back mchezaji wa nyuma lakini anafunga goli, maana yake ameanza kuonyesha kwamba ana kitu. Unamzungumzia mtu kama Joshua Mutale, uchezaji wake tunaujua alipokuwa na Power Dynamo na timu yake ya taifa ya Zambia, kwenye pesi ya kushoto au pesi ya kulia, hatari kabisa, kukimbia na mpira, dribbling with speed, with anticipation, ndio iko kwa vitendo pale, namna ambavyo anaweza katanua wide, kutengeneza nafasi, kutumia inner half space kuna one third ya uwanja, lakini pia ni mfungaji mzuri, anaweza kufunga goli kwa njia yote, kwa mguu wa kushoto, wa kulia, nje ya box, ndani ya box, kuna 14 zone, 16 zone, 15 zone au 17 zone. Ni mchezaji ambaye ni full package. Ukimweka kushoto atakuofa kitu, ukimweka kulia anakofa kitu. Ukimweka kama kiungo mshambuliaji, maana yake playmaker namba 10 pia anakofa kitu. Hata ukimweka kama central striker anakofa kitu. Kwa hiyo niseme tu wachezaji wote hawa ni professional, wakina Abdalla Hamza wale, akina Abdulrazak Hamza, muona akina Abdulrazak Hamza katoka ligi ya South Africa kaja kuja Tanzania, manake ana kitu. Unamzungumzia Valentine Mashaka kutoka Geita Gold, mchezaji mdogo kabisa miaka 19 na jana kascore bonge la goli. Unamzungumzia mchezaji kama Awesu Awesu ambaye amecheza ligi ya Tanzania bara, naijua vizuri, NBC Premier League, Simba, Yanga, Azam amecheza nazo zote na umeona namna ambavyo alikuwa akikutana na hizi timu.
Dr. Mo, uliongelea swala la Safu ya ulinzi ya klabu ya Simba ambayo msimu uliopita kwenye mechi zao 30 za ligi kuu imeruhusu more than 20 goals. Simba Sports msimu uliopita haijapata clean sheet za kutosha msimu uliopita, sidhani kama zilifika hata 15. Wameachana na Henock Inonga Baka, wameachana na Kennedy Wilson Juma, wamemsajili mtu kama Abdurazak Hamza kutokea Super Sports United ya Afrika Kusini, mchezaji wa zamani wa Namungo, Mbeya City na KMC. Wamemsajili mtu kama, tuongezee hapo hapo tu, Henock Inonga ameondoka, Karaboue Chamou ambaye ametokea Ivory Coast pia. Kuna utofauti wa Henock Inonga Baka, Karaboue Chamou au safu ya ulinzi ya Simba ya msimu huu na safu ya ulinzi ya msimu uliopita ya Simba?
Tofauti ipo, kwanza ameondoka Inonga, amekuja Chamou Karaboue, mchezaji bora zaidi, lakini ameondoka Ken Wilson Juma, amekuja Rame Kilawi ambaye bado hajaripoti kambini mpaka dakika hii, sakata yake inaendelea. Kwa hiyo unaona bado kuna mabadiliko mazuri ambayo Simba ameyafanya, maingizo mapya ambao kwa statistics, takwimu na ubora ambao wachezaji tunawaona, tuna imani wataweza kusaidia Simba kwenye eneo la nyuma na kuondoka na huu ugonjwa kila mechi tunaruhusu goli. Kwa hiyo ndio maana nimesema michezo miwili tumeruhusu goli moja, maana yake ni faida kwa klabu ya Simba kwamba tunaanza kupunguza uwiano kwamba kila game tunaruhusu mabao. Msimu wa mwaka jana ukiangalia kimfumo au kiuchezaji Simba kila mechi ilikuwa na concede goli, lakini leo unapata mechi mbili goli moja, maana yake kuna uwiano umeanza kupungua sasa kwenye kuruhusu magoli kwenye eneo la nyuma, maana yake ni jambo la kujivunia. Tegemee tuione Simba bora sana ambayo itakuwa na ukuta mzuri na ulinzi imara kwa Simba zote ambazo tumeweza kuziona.
Kwa muda mrefu Simba Sports Club imekuwa ikipata tabu kwenye safu ya kiungo wa ulinzi tangu walivyokuwepo James Kotei, akaondoka akaja Gerson Fraga kutokea kule nchini Brazil, akaja Tadeo Lwanga alifiti kwa msimu mmoja. Baada ya hapo kumekuwa na shida, amekuja mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, ameonekana sio aina ya kiungo wa ulinzi ambaye Simba Sports inamhitaji. Amekuja Babacar Sarr naye hivyo hivyo, wamekuja viungo wengi sana, lakini msimu huu mpaka sasa wamesajiliwa viungo watatu wa ulinzi, mtu kama Yusuf Kagoma kutokea Singida Fountain Gate ambayo kwa sasa inaitwa Fountain Gate. Amekuja mtu kama Deborah Fernandez Mavambo pamoja na mtu kama Augustine Okejepha raia wa Nigeria kutokea katika klabu ya Rivers United. Je, hawa watu watatu wanakuja kuwa mwarobaini wa Simba kwenye safu ya kiungo wa ulinzi au bado suala ni lile lile?
Kabisa wanakuja kuwa ni mtibabu sahihi wa kwenye eneo la kiungo cha chini cha ukabaji, kwa sababu ukiangalia miaka mitatu klabu ya Simba ilikuwa inasumbuliwa sana na eneo hilo la defensive midfielder. Baada ya kuondoka Tadeo Lwanga, James Fraga, yes, Gerson Fraga pamoja na James Kotei, kwenye eneo la kiungo cha chini kwa kuna shida kidogo. This time around uongozi umesema hapana, lazima watafute mtibabu sahihi wa hili eneo na ibaki kuwa historia. Augustine Okejepha, wow, bonge moja, typical defensive midfielder, kiungo ambaye ameprove nje na ndani. Ligi kuu ya nchini Nigeria amekuwa ndo MVP pale, lakini ukimwangalia kutoka Rivers United ndio mchezaji tegemezi na pendwa kutoka Rivers, namna ambavyo ana ile tengeneza ile compactness kwenye eneo la katikati, intactness kwenye eneo la katikati, kwenye mid block kulifanya kuwa complex block, very fantastic. Namna ambavyo anafanya transition to defensive, transition to attacking, very fantastic. Namna ambavyo ana link team kutoka kwenye eneo la kiungo cha chini kwenda kiungo cha juu, namna ambavyo analinda back four kama vile kuku wa mayai na vifaranga wake anavyowatamia watoto wake wasijeruhiwe au wasipate na shida dhidi ya adui anayekuja kuwavamia. Ndivyo ambavyo anacheza James Augustine Okejepha kwenye eneo la kiungo cha chini kimkabaji. Ni mkabaji wa aina yake. Anaweza kwenda wide kushoto au kulia, lakini bado eneo lake la kazi likawa ni eneo la dimba la chini, dimba la katikati. Ndiko eneo ambalo amezaliwa kulihudumia vizuri. Wow, ni mchezaji ambaye anakupa fluidity, anakupa muunganiko mzuri sana kama timu ikiwa imenyang'anywa mpira, nini afanye, ile quick transition, nini majukumu yake haraka ni yapi timu ikiwa haina mpira. Shape hiyo utaiona vizuri kwenye miguu ya Augustine Okejepha kwenye eneo la kiungo cha chini. Niseme tu Simba tumepata mbadala, mchezaji bora sana. Akipea Dibra Mavambo, Dibra Fernandez Mavambo, ninaona hakuna nafasi yoyote ya mpira utakaopita kwenye eneo la katikati Otherwise upite mbinguni na sio kwenye eneo la kiungo cha chini. Uwepo wa Yusuf Kagoma mkafini, unajua ni mtafuna viatu huyu. Namna ambavyo ile man to man marking, physical battle, contactness anaoifanyaga, unajua ni the best kwenye eneo la katikati. Mtu kama Yusuf Kagoma, wao unamuongeza Awesu Awesu kwenye eneo hilo, unaona vizuri. Kwa hiyo bado Simba ina kila sababu ya kuwa timu bora kwenye eneo la defensive kutokana na aina ya quality ambazo imesajili kwenye eneo la defensive wise. Kwa hiyo mwalimu anayekuja na mfumo wa 4-2-3-1, manake 4 4-2-3-1, manake utampa option ya mwalimu kuanza na Dibla Fernandez Mavambo kama eneo la kiungo cha kwenye eneo la katikati, lakini pia atakuwepo mtu kama Augustine Okejepha, watapea kwa intact juu yake atacheza Jean Charles Ahoua kwenye eneo la playmaker kushoto, Joshua Mutale ya kulia, unaweza kumweka mtu mwingine ambaye ana speed zaidi ya hapo. Then nyuma yao Chamou Karaboue, Che Malone Fondoh, Valentino Oma na Shomari Kapombe. Bado unaona safeness kubwa sana kwenye eneo la defense kwamba katikati kuna watu washoka kweli kweli. Dibla Mavambo akipea na Augustine Okejepha kwenye eneo la kiungo. Bila shaka Simba itakuwa balaa sana msimu ujao.
Tunaenda kwenye safu ya ushambuliaji ambayo kwa msimu uliopita ulikuwa na Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza ambao ndio amekuwa akitumika mara nyingi kwenye safu ya kiungo ya ushambuliaji. Makocha tofauti tofauti kwenye mfumo huo wa 3 2 4 4 2 3 1 wamekuwa kwenye wale watatu wa pale juu, Clatous Chama kushoto, Saido Ntibazonkiza namba 10 na kulia wide anakuwa anatumika mara nyingi Kibu Dennis Prosper. Ameondoka Clatous Chama, ameondoka Saido Ntibazonkiza na kuna hatihati Kibu Dennis Prosper, kwa taarifa ambazo zimesikika naye anaweza akaondoka. Amesajiliwa mtu kama Joshua Mutale, Elia Mpanzu anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, mtu kama Jean Charles Ahoua yupo kwenye eneo hilo, Awesu Ali Awesu kutokea KMC naye anacheza kwenye eneo hilo hilo. Unalizungumziaje swala, yani eneo hilo la kiungo ushambuliaji? Clatous Chota Chama, yani mchezaji wa aina ya Clatous Chota Chama au Saido Ntibazonkiza yuko pale katika klabu ya Simba au bado tabu inaendelea pale pale?
Jean Charles Ahoua ni zaidi ya Clatous Chama. Na kabla ya kusajiliwa kwake niliwaambia he was born to entertain people. He was born to entertain players. He was born to entertain, tunasema football fans. Amezaliwa kuwaburudisha wachezaji wenzake. Amezaliwa kuwaburudisha watizamaji wa mpira wa miguu ndani ya uwanja. Jean Charles Ahoua kwenye ni gifted player, miguu yake imebarikiwa, miguu yake inaongea kwa vitendo zaidi ya maneno. Jean Charles Ahoua ni playmaker wa kisasa ambaye dunia wote wanamtaka. Ni kama wamtizama Luka Modric au Xavi Hernandez miaka hiyo, au Sergio Busquets kwenye eneo la kiungo cha chini au cha juu, au unamtizama KDB Kevin De Bruyne kwenye eneo la juu akiwa na Madrid, akiwa na Man City. Unaona vizuri? Huu unamzungumzia Mesut Ozil wa kisasa kipindi hicho na miaka 20 akiwa anasumbua kwa ramani ya mpira wa miguu. Unaona vizuri? Unazungumzia wachezaji wakubwa kama ma playmaker kama wakina nani huyu ambao wametikisa hapa, wakina King Pele namba 10. Unamzungumzia King Kibadeni miaka hiyo. Yaani wale namba 10 wa kisasa ambao wanakupa package zote, watakuofa chenga, watakuofa kumiliki mpira, watakuofa dribbling, watakuofa touching skills nzuri, receiving balls nzuri, chance creation, lakini pia watakuofa magoli. Ndio Jean Charles Ahoua kwenye mechi yake ya kwanza na score twice. Mwalimu akamwambia hapana, sitaki una kiburi mapema na kutoa nje. Maana hakutaka afunge hat-trick, akaamua kumtoa nje. Ni mchezaji mzuri, ameprove akiwa na Stella Club, Stella Abidjan pale nchini Ivory Coast, akiwa na goli 14 na assist 9, na assist 9, maana yake amekuwa involved kwenye goli 23. Anacheza mbali zaidi na goli na lango la goli. Lakini fikiria mtu huyu ambaye ana huduma yake au eneo lake la ofisi, eneo lake la kazi liko mbali na goli, lakini mtu huyu anafunga goli 14. Katika goli 14 ambazo amefunga, goli 6 amefunga ndani ya box, penalty box, na goli 8 amezifunga nje ya penalty box, maana yake nje ya 18, maana yake ni 14 zone au 17 zone. Unanielewa vizuri? Fikiria mtu wa design hiyo kwamba kama akilisogelea lango atakuwa ni mtu aina gani? Maana yake atakuwa ni more threatened, atakuwa ni mtu hatari zaidi kuliko kawaida yake. Huyo ndo Jean Charles Ahoua, unaelewa namna ambavyo ana rotate kama tiara kwenye eneo la katikati, anaweza akatanua wide kwenda kushoto au kulia, anaweza karudi deep akapanda juu, anaweza kukota mali.
Na akapeleka mbele na hatimaye akatengeneza nafasi kwenye eneo la mwisho na akafunga. Ni mchezaji ambaye ana full package, ni mpiga pasi mzuri, ni good passer kitaalamu, lakini pia ni mkabaji mzuri, akiswitch kwenye eneo la kukaba, lakini pia ni mpiga set piece, maana yake faulo vizuri. Faulo zake 4, 3 ni kamba. Huyo ndio Jean Charles Ahoua. Ni full package, lakini pia na speed, footwork, fitness, ball balance, ball control, ball technical, vyote anavyo. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia au ukimsimulia huwezi kumaliza. Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo niliwaambia watu huyu ndio really replacement ya Clatous Chota Chama. Sioni nafasi ya mtu ya Chama kujutiwa. Ina maana nimepata mtu sahihi kwenye eneo hilo la kiungo cha ushambuliaji.
Asante sana Dr. Mo.
Kila la heri.
Tunakaribisha siku nyingine tena.
Asante sana.
Shukrani sana wewe ambaye ulikuwa ukitutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Lokoma.